Wanaojiita nao Wayahudi, kumbe sio, lakini ni sinagogi la Shetani. Wakati kanisa la Philadelphia kiujumbe limechukua katika mwaka 1750 hadi mwaka 1906, ndio kipindi ambacho hata kanisa la SDA ambao wanajifanya ndio Wayahudi wamechukua nafasi, lakini kwa namna moja ama nyingine wanaitwa sinagogi la Shetani.
Sinagogi la shetani.
Ule mwaka wa 70 ule ndio kipindi ambapo wana wa Israeli wamechukuliwa uhamishoni, diaspora.
Uhamishoni.
Baada ya kuchukua diaspora, kuna maeneo fulani ambapo alikutana katika Matendo ya Mitume 28, Paulo alikutana na watu kule Efeso, akasema kwamba najua nitakapoondoka mimi au mitume atakapoondoka, mbwa mwitu wakali watakuja wasifanye nini?
Asiumie kundi.
Wasilihumie kundi. Kwa mwaka 70 walivyoondoka pale, ikaonekana kwamba sasa katika kisiwa cha Patmo ikaonekana Yohana akapata ufunuo, kile kitabu cha Ufunuo ambacho kinaongelea sasa mambo yaliyoko kule mbele, yale baada ya taifa la Israeli kwenda uhamishoni. Ikaonekana kwamba kile kitabu kinaongelea makanisa saba. Yale makanisa saba yalikuwepo Asia ndogo ambayo ni Uturuki, lakini ni unabii unaoonyesha hali ya kanisa kwa vipindi saba, ambavyo unakuta kuna alikuwa pale Efeso, lakini kanisa la kwanza lile lilikuwa la Efeso. Na kwenye kanisa la Efeso akawa anazungumza kwamba kuna watu wanaojiita nini? Mitume, kumbe sio mitume halisi walivyoondoka. Kuna watu waliingia kwa mlango wa uongo wakajiita mitume, kumbe sio, lakini ni mitume wa nani? Wa uongo.
Uongo.
Lakini baadaye Smirna kuna mahali akasema hivi kwamba mtateswa siku 10, kipindi cha mateso ya nini? Ya Diocletian kati ya mwaka 302 hadi 312. Lakini kipindi cha kinachofuata ni nini? Ni Pergamo. Ile Pergamo ni kipindi ambacho nasema hapo unapokaa ni kwenye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Ni kipindi ambapo Mfalme Konstantino alihamisha makao makuu kutoka Roma kuyapelekea nani? Pergamo, ambapo baadaye ikawa Konstantinople. Lakini kwenye kanisa la Thyatira kuna kipindi nasema kwamba yule mwanamke mnamlilia mwanamke Yezebeli. Mwanamke Yezebeli anayezungumza ni kwamba analeta sanamu na kila kitu kama kipindi cha Elia. Ni kanisa liliungana na nani? Na serikali. Kanisa Katoliki likaungana na serikali likawatesa watumishi wa Mungu. Lakini baada ya hapo tunafikia kipindi cha kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi wakawa wanasema kwamba mna jina la kuwa hai lakini mmekufa. Ni kipindi ambacho Martin Luther alifanya matengenezo. Walivyoondoka wakaanzisha madhehebu, yakaanza madhehebu mengi sana, ikianzia Lutherani, sio ya kina John Huss, nani, sio kuna kina John fulani wengi wengi, baada hapo ikagawanyika. Mna majina ya kuwa hai lakini mmekufa.
Mmekufa. Sasa
Lakini baada ya kile kipindi kuna kanisa la Philadelphia. Philadelphia ukitazama ule ujumbe wake anasema kwamba nimeweka mlango wazi, lakini bado akasema hapo asema kuna watu wanaojiita nao Wayahudi kumbe sio, lakini ni sinagogi la Shetani. Wakati kanisa la Philadelphia kiujumbe limechukua katika mwaka 1750 hadi mwaka 1906, ndio kipindi ambacho hata kanisa la SDA ambao wanajifanya ndio Wayahudi wamechukua nafasi, lakini kwa namna moja ama nyingine wanaitwa sinagogi la Shetani.
Sinagogi la shetani.
Kwa hiyo inakuwa ni mchezo ule ule, wakimtazama Mroma kana kwamba Mroma yeye tayari ni wakala wa shetani, labda ni yule wa kuasi, na yeye anakuwa anaingilia kwa sababu mafundisho mengi, ukiacha habari ya siku na kula vyakula, mafundisho mengi ya Kisabato, Utatu Mtakatifu, si vitu gani, katika haya yote vyote vinafana.
Kumbe ni mwema.
Sasa bahati mbaya wanajaribu kujificha kwenye kivuli cha siku, na kwenye kivuli cha siku nafikiri kwamba hapo sasa ndio watu ambao wamepewa ujumbe wa malaika watatu, kwamba sasa wao ndio wenye injili. Sasa hilo ndio nalokuambia kwamba wanajinasibisha kwamba hata Mungu alipumzika siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi.
Sasa hizo nazo ni nadharia, ni hisia, kama vile watu wanaosema kwamba dunia iko na miaka bilioni fulani. Sasa katika habari ya kielimu, kiufundishaji, wayaseme hayo kama injili tu, mahubiri ya misisimko na mambo mengine. Lakini kimafundisho maana yake ni kwamba ukimsingizia, tumeshachunguza kwamba ni kweli Jumamosi, ile Jumamosi ndio Sabato, ni Sabato ya nini? Ya Kiyahudi ambayo imetolewa kwanza bara ya Sini. Ndio maana kwambia ya leo ni 183,000, ile ya jana 721. Lakini ukirudi kwa mfumo huu huu wa tarehe, kwa kuwa haijawahi kupotea hata siku moja, ile siku ya saba ya juma la uumbaji iliangukia Alhamisi, na ndio maana nikasema leo ni siku ya 2,260,946. Gawanya uzirudishe kwenye uumbaji tuone, vinginevyo basi kuna siku labda jua lilisimama. Na kama lilisimama jua mahali fulani, kama labda lilisimama kwamba kipindi cha nani? Kipindi cha Yoshua, kwamba simamisha jua. Hata kama ungelisimamisha basi haigeuki kuwa basi badala ya kuwa labda Jumaa Alhamisi, basi iwe Ijumaa au irudi nyuma. Kwa hiyo ina maana kwa najua hajawahi kusimama. Hata kama ni kusimama kimiujiza tu, waliona kama limesimama, maana yake waliongezewa kama muda bila jua kulisimama. Hakuna siku ambao revolution ile katika kanuni ya kimungu ilipata kusimama.